Basi jana tulianza kuangalia kipengele cha pili. Kumbuka kichwa cha somo letu kina maneno yanayosema unapoona Mungu amefanya kwako kwa uaminifu. Ajenda yake ni kutaka kupima kiwango chako cha uaminifu kwake, ni kutaka kuona mrejesho wako wa uaminifu kwake. Sasa jana niligusia vitu vichache kwenye hiki kipande, nataka nianze navyo ili nipate mwendelezo wa leo, na kwa sababu nina kipande kirefu kidogo, wacha nikimbizane nacho kidogo. Jana nilikwambia, kumbuka Mungu anapokubariki, ama kwa lugha tuliyoizoea, anapokufanikisha, akakupa uhai wako, akakubariki fedha na mali, kazi na biashara. Nikasema lazima ujue kwamba hayo sio matokeo yanayotokana na ubora, uwezo, akili na ujanja wako. Usije ukasahau. Kwenye Kumbukumbu anazungumza vitu vigumu sana, anasema angalia, utakapokuwa umefanikiwa, utakapokuwa umejenga nyumba na kukaa ndani yake, ukala na kushiba na ng'ombe wako wakiongezeka, usije ukamsahau Mungu wako. Usije ukaanza kudhani ni akili zako. Jana nikakwambia, kwani kuna watu walio bora zaidi yako, kuna watu waliokuzidi. Kwa nini Mungu amekufanikisha wewe? Bahati mbaya sana huwa tunaenda na hili swali kwa Mungu tunapopitia magumu, kwamba why me, lakini huwa hatui na why me tunapofanikiwa. Tunapofanikiwa tunaanza kuona connection, tunaanza kuona vyuo tulivyovisoma, tunaanza kuona saa zingine historia za familia zetu, tunasahau ya kwamba ni mkono, ni upendeleo na ni uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Huwa hatukumbuki hivi. Saa zingine hata tukiumwa tukapona, unaanza kusema ni afadhali yule daktari bingwa. Wenzako walipita kwa daktari huyo huyo hawakutoka salama. Saa zingine tunapofanikiwa tunaona kama vile ni wajanja zaidi kuliko wengine mjini. No, nilitamani nikukumbushe kwenye ajenda ya kwanza, unapoona ustawi na mafanikio kwenye maisha ya kwako, usimsahau Mungu anayetufanikisha. Sasa kipande cha pili ambacho jana hatukigusa ndicho nilichotamani nianze nacho leo. Angalia, Mungu anapokuamini kwa kukupa mali, fedha na utajiri. Narudia, Mungu anapokuamini, kumbuka tulikotoka kwamba tumegundua kwamba ni uaminifu wa Mungu. Sasa Mungu anapokuamini na kukupa mali, fedha na utajiri, lengo si tu kwamba uvitumie wewe peke yako, na hiyo ni ajenda muhimu sana, na yenyewe tumeisahau. Hakubariki, hakufanikishi, hakuongezi na kukustawisha ili uvitumie peke yako, sio vya kwako peke yako. Hajakupa ili uvitumie wewe tu, hapana. Ndani yake kuna ajenda za wewe kurejesha uaminifu. Sasa uaminifu kwa namna gani? Hebu tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, ninataka usome pale Matendo ya Mitume mlango wa 10, uone unapoona Mungu amekufanikisha usije ukajisahau ukatafuna vyote ukadhani ni wewe unayepaswa kuvitumia. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tutarudi Matendo ya Mitume 9:36. Tuanze 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio. Anasema akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Kiswahili cha kwetu tungesema huyu ni bosi fulani aliyekuwa ameajiliwa kwenye kada ya watu wa usalama. Kwa nini alikuwa na kikosi? Na yeye alikuwa ni kiongozi wao. Kwa hiyo alipewa hiyo nafasi si kwa ajili yake peke yake. Na asante Mungu kwamba hata yeye alijua kwamba nimeajiriwa si kwa ajili yangu peke yangu. Sasa angalia mstari wa pili. Anasema sifa za mtu huyu aliyekuwa anaitwa Kornelio, anasema alikuwa ni mtaua moja, mchaji wa Mungu mbili, yeye na nyumba yake yote. Ninapenda hiyo sentence. Yeye na nyumba yake yote. Anasema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sio kidogo. Kwa hiyo katika kile alichokuwa anakipata kwenye mshahara, alipogundua ya kwamba Mungu amempa si kwa ajili ya matumizi yake peke yake, alitoa sadaka kwa watu wengi sana. Kwa Kiswahili kizuri, alitoa sadaka kwa watu wasiokuwa na idadi, lakini pia alimwomba Mungu daima. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeajiriwa huko kwenye kada yoyote, unafanya biashara yoyote, umefungua kampuni na taasisi yoyote, Mungu kukufanikisha ni kengele ya kwamba uwafanikishe wengine pia. Na bahati mbaya sana hilo hatulifanyi, pamoja na Ukristo wetu, pamoja na upendo na ulokole wetu. Ukifanikiwa unataka wewe peke yako. Sasa leo acha niwadunge sindano. Najua tu mtaninunia. Ngoja niseme mapema, Bwana asifiwe. Hiyo amina inatosha kabisa, hata kama ina makunyanzi. Ngoja nikusogeze kwenye hii kona. Sasa ili tuiweke connection vizuri, tumemwona Kornelio alipofanikiwa aliwainua wengine. Angalia huyu mtu wa pili pale Matendo ya Mitume, turudi mlango wa 9. Tulikuwa mlango wa 10, turudi mlango wa 9. Mlango wa 9 mstari wa 36. 36 peke yake. Ungesoma habari nzima ungepata hiyo habari vizuri, lakini kwa sababu ya muda twende mstari wa 36 peke yake. Biblia inasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Waluteri wanasema matendo ya kidiakonia, matendo ya kuwajali na kuwahudumia wengine. Waroma ni wanasema matendo ya huruma. Kila mmoja ana kona ya kwake ya kuyataja. Sasa angalia, anasema alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ukimsoma vizuri utamgundua alikuwa ni mjasiriamali. Tumemsoma Kornelio, tulimuona alikuwa ni mwajiriwa. Tunapomsoma Dorcas tunamwona alikuwa ni mjasiriamali, lakini aliyekuwa amejaa matendo ya huruma, matendo ya udiakonia, ya kuwahudumia watu wengine, akijua alichobarikiwa si kwa ajili yake peke yake. Unisikilize, nikuulize swali gumu kidogo. Nikuulize swali gumu kidogo. Rudi kwenye zile items zako za budget, iwe ni ya wiki ama ya mwezi. Angalia kama kuna neno huduma kwa ajili ya wahitaji, ama sadaka, ama matendo ya huruma kwa ajili ya watu. Unaweza ukakuta mwezi mzima umetafuna vyote peke yako. Simaanishi huna matumizi, lakini hujabarikiwa kwa ajili ya kuvitumia peke yako. Kumbuka tulikotoka. Ukiona Mungu amekuamini, anataka kupima kiwango chako cha uaminifu. Sijui hapa kama nitajibiwa, lakini kwa sababu ninajua sitajibiwa, ngoja niseme ile ya kwangu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo Kornelio na Dorcas wanatufundisha ya kwamba walipobarikiwa walibariki wengine. Hebu mwambie jirani yako, walipobarikiwa walibariki wengine. Alafu ili swali la pili ukimuuliza anaweza akakupiga ngumi. Ngoja nimuulize mimi. Toka umebarikiwa, umebarikiwa ngapi? Unaona eh? Umebarikiwa ngapi? Toka umeajiriwa kwenye hiyo ofisi, toka umeanzisha hiyo kampuni, toka umeanzisha hiyo taasisi, toka Mungu ametunza hiyo biashara yako. Wenzako biashara ya namna hiyo hiyo ilikwenda na korona, haijarudi tena. Unasema sasa hivi biashara imechanganyia. Haichanganyii kwa ajili yako. Kuna watu amewaandaa wabarikiwe kwa ajili yako. Ni mara ngapi umebariki watu wengine? Unaona mlivyoninunia? Sasa hapo hapo ndo napendaga kusema Bwana asifiwe. Okay, swali langu la msingi ni hili. Je, umekuwa ukifanya hivi kama Dorcas na Kornelio? Maisha yako yamekuwa hivyo? Swali la pili, katika maeneo ambayo Mungu amekuamini, ajira, biashara, kampuni, taasisi, kilimo na mifugo, katika maeneo ambayo Mungu amekubariki, hivi ukigeuka nyuma, kuna watu wanatabasamu kwa sababu ya hizo baraka ambazo Mungu amekubariki? Au kuna watu wanatoa machozi? Kuna watu wanambariki Mungu na kumtukuza Mungu kwamba Mungu, asante, ulimbariki huyu mtu kwa sababu amefanyika baraka kwetu. Ama ndo umetumia hiyo kama fimbo kuwakandamiza wenzako na kuwaona wenzako sio kitu, ila wewe ni mjanja mjini, umesoma kuliko wengine. Kumbuka tulikotoka, haitokani na uwezo wako, ni uaminifu wa Mungu. Na kama Mungu amekuamini, hakukuamini bahati mbaya, analo alilolikusudia. Angalia, unapoona Mungu amekubariki na kukufanikisha, lazima ujue kwamba kusudi kubwa la Mungu, ajenda kubwa ya Mungu, au kengele ambayo inabebwa na hayo mafanikio ya kwako, Mungu anataka uwabariki wengine.
Mungu anataka uwainue wengine. Mungu anataka uyaguse maisha ya watu wengine, na wakishaguswa wamtukuze Mungu wako aliyekufanikisha. Unajua kuna watu wanaomba, anaambia Mungu, kama kungekuwa na uwezekano huyu baba usimfanikishe, anatutesa. Huyu mama ni afadhali wakati hajafanikiwa, alikuwa mama mwema sana. Sasa hivi ana malingo na kiburi, anatukana watu hata bila sababu. Halafu unaulizaga lile neno ambalo silipendi, utanifanya nini? Ah, sio nyie, wa kule kwetu Tabata. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, haujafanikiwa uwe fimbo, haujafanikiwa ili uwe mwiba, haujafanikiwa ili uwaumize wengine. Kuna watu humu hata wazazi wenu wanawaogopa, wazazi waliowalea na kuwazaa. Mama ambaye amebeba mimba yako miezi 9 kwa mateso. Nikuulize, ni lini umempigia simu? Sema najua mama naye mkorofi. Mkorofi angekuwa mkorofi si angekunyongea tumboni wewe. Acha kunyanyua mabega kujifanya umesahau ulikotoka. Naona mlivyonuna. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Huku mjini umekuwa ni aliwatani, ni mtu maarufu kuliko maelezo, lakini kule kijijini baba na mama hawajui wanakunywaje chai. Umefanikiwa na una cheo kikubwa, umefanikiwa na uchumi wako ni mzuri, mageti yako unawasha kwa kutumia remote, lakini nyumba ya mzee kule kijijini wameweka miti ili isianguke. Upone kwa jina la Yesu. Usijifanye usiki naongea na wewe. Hakukuamini Mungu kwa sababu wewe ni mwema kuliko wengine. Alikuamini uwe lango la watu wengine. Alikuamini uwe msaada kwa watu wengine. Alikuamini uwe connection ya watu wengine, ili watu wengine wanapovushwa wamtukuze Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha ya kwako. Sikiliza, mafanikio ambayo Mungu amekupa ni ushuhuda, ni injili, ni bango linalomtambulisha Yesu wako uliye naye. Haitoshi tu kuja ibadani, tunatamani na matendo yetu na mali zetu na nafasi zetu pia zimtangaze Kristo ambaye tunamsema kwa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema Bwana asifiwe. Kiswahili cha kawaida ningekuambia ukiaminiwa aminika. Narudia tena, ukiaminiwa aminika. Kumbuka, unapobariki wengine unaongeza wigo wa baraka zako kutoka kwenye malango ya mbingu. Umesikia hiyo sentensi? Narudia tena, unapowabariki wengine unapanua wigo wa baraka ambazo Mungu amezikusudia kuziachilia kwenye maisha yako. Sijajua kama umewahi kuwahudumia watu wenye uhitaji. Napendaga kutumia hili neno kuliko yale maneno mengine, watu wenye uhitaji. Saa zingine ukiachilia sadaka yako kwake, angalia maneno anayotamka, Mungu wa mbinguni akubariki. Halafu huwa hawatanii, wanamaanisha. Nikuulize swali, toka umeamka asubuhi umetamkiwa hilo neno? Sio kwamba hauna. Unapopishana nao unafunga kioo mpaka mwisho, afu kimekuwa tinted. Halafu saa zingine wanagonga mpaka kwenye kioo, unajifanya kama huwaoni. Sikiliza, usije ukadhani Mungu kukufanya wewe uwe hivyo ameshindwa kumfanya yeye awe wewe. Ni majira na nyakati za Mungu. Ukiona Mungu amekuinua hapo, anataka huyu anayegonga kioo chako ufanye jambo ili amtukuze Mungu. Kuna watu hapa hamuongei na majirani zenu. Umejenga ghorofa yako, ukiingia huko ni kioo na AC, kutoka na kuingia, hauna mahusiano. Subiri utakapodondoka, hiyo gari yako haitakuja kwenye msiba. Unaona mlivyonuna. Utawahitaji wale masikini ambao sasa hivi huwaoni wa maana kuja kwenye msiba wako kufanya msiba wako uwe na maana. Acha kujiona kwamba wewe ni zaidi ya kila mtu. Uzuri wake kesho ni Ijumaa, sababu ningetegemea wiki ingekuwa ni wiki nyingine nisingekutana na watu. Mwambie jirani yako, ukiaminiwa na Mungu aminika. Nikisema huu mfano nadhani wengi mtanielewa. Ukienda kule Ruvu juu ama Ruvu chini, yale mabomba yaliyotegeshwa maji yanayohudumia Dar es Salaam na Kisarawe, bomba lake mtoto mdogo anaweza katembea kule ndani, kubwa kuliko maelezo, linakinga hayo maji. Angalia kadri linavyoenda kwenye vijiji na kwenye miji na kwenye kona mbalimbali, linapungua. Bomba lililoingia nyumbani kwako ni dogo kupita maelezo. Tafsiri yake ni nini? Kama kuwabariki wengine ni bomba, Maana yake kadiri unavyopunguza kuwabariki wengine, unapunguza saizi ya bomba la baraka zako kwenye maisha ya kwako. Ngoja nizungumze kinyume chake. Kadiri unavyokuwa na watu wengi wanaokutegemea, ndivyo huwezi kulala na njaa. Hawajanielewa hawa watu. Narudia tena hiyo sentensi. Kadiri unavyokuwa na watu wengi wanaotegemea kipato chako, ndivyo ambavyo Mungu anafungua milango ya baraka kwa ajili yako. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Unapoona una maeneo mengi ya kuwasaidia watu, ya kutoa sadaka yako, ya kuweza kuwasapoti watu, ujue Mungu anataka kukupanulia bomba lako la baraka. Toa bila malalamiko wala manunguniko. Kwa nini? Kadri unavyotoa ndivyo Mungu anavyopanua kiwango cha kukuamini zaidi. Unapoona umeaminiwa, jifunze kuaminika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali natamani nikupeleke kabla sijahitimisha mchana huu. Hebu tuende kwenye Injili ya Luka. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa 16 ule mstari wa 10. Injili kama ilivyoandikwa na Luka 16 mstari wa 10. Kuna kitu nataka ukione pale. Angalia, anasema aliye mwaminifu. Hebu sema aliye mwaminifu. Rudia tena, sema aliye mwaminifu. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana. Nitaka urudie hilo, ngoja nirudie mwenyewe. Lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliyedhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Tafsiri yake ni nini? Mungu akakuamini akakupa mshahara wa milioni 10, ukatoa kwa uaminifu fungu la 10, uwe na uhakika atakuamini kukupa milioni 20. Sasa fikiria milioni 1 inapotoa jasho kutoa fungu la 10, akikupa milioni 10, wewe si ndio tukanyaga kichwani wewe? Ni afadhali ubaki hapo hapo usitusumbue. Jina la Bwana libarikiwe. Kila anachopitisha mikononi mwako Mungu anapima kiwango chako cha uaminifu. Wakati wewe leo unapata shida kutoa fungu la 10, kuna watu waliwahi kutoa fungu la 100. Unaona mlivyonenonia? Unaweza kusema mmetoa wapi? Kuna mtu anaitwa mjane wa Sarepta kwenye kitabu cha Wafalme, alibakiwa na chakula chake cha mwisho. Anapokuja Eliya kuomba chakula, anatoa chakula chake chote. Tafsiri yake ni nini? Ilikuwa ni fungu la 100. Anatoa chote, anabakiwa hana kitu. Angalia, Mungu alipouona uaminifu wa mjane wa Sarepta hakumwacha afe na njaa. Ngoja nikupe sentensi itakusaidia. Hakuna mahali mtu ambapo ametoa tone lake la mwisho halafu Mungu akanyamaza kimya. Vinginevyo sio Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mmoja aliyekuwa na biashara kubwa, sitaki kutaja jina lake, sikaonekana anatangaza biashara ya mtu hapa. Alipoambiwa ya kwamba kuna fungu la 10 akatoa, na Mungu akaifanikisha biashara yake. Akamwambia mhasibu wake, nimeelewa, kumbe kutoa kwa uaminifu Mungu anakuwa mwaminifu. Akasema mwezi ujao hatutatoa fungu la 10, tutatoa fungu la 20. Akatoa fungu la 20, biashara yake ikastawi zaidi. Akasema kumbe huyu Mungu ni mwema. Akatoa fungu la 40. Mpaka anakufa yule baba alikuwa anatoa fungu la 90. We fungu la 100 linakotoa jasho. Fungu la 90 manake kinyume na maandiko. Ukienda sasa hivi hata kule kwetu Tabata kaulize bidhaa yake utaikuta namna ambavyo Mungu ameifanikisha. Ukiona Mungu amekuamini, anataka kupima kiwango chako. Wacha nizungumze hili neno litakukera, lakini likusaidie. Hicho sio kiwango chako cha maisha, ila ni matokeo ya kutokuwa mwaminifu katika alivyokuamini navyo Mungu. Ngoja nijaribishe kusema Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Aliye mwaminifu katika dogo, anasema huyu mtu kuna uwezekano mkubwa wa kuwa mwaminifu katika vitu vikubwa. Kama katika vidogo umekuwa dhalimu, umekuwa mnyimi, umekuwa bahili, unategemea Mungu atakutolea wapi kutoka hewani vitu ambavyo umeshindwa kuweza kuonyesha uaminifu? Nikuulize swali dogo, kwenye mshahara wako umekuwa ukitoa fungu la 10? Sema mtumishi, saa zingine nakuwa na shida. Hizo hizo ndo zimekukwamisha. Aliyekwambia shida huwa haziishi, zinaishaga ni nani? Hata mwezi uliopita hujatoa fungu la 10 na hata huu mwezi huna mpango. Halafu nasema Mungu, ninaomba unijalie neema, niongezee mshahara. Akuongeze kwa ajili ya nini? Ili uendelee kutusumbua. Kuna vitu kwenye maisha ya kwako ili kuinuliwa vimefungamanishwa na uaminifu wako kwa Mungu. Unaona ulivyonenonia? Onyesha uaminifu uone kama Mungu hatakuamini.
Kwa kuna watu hapa mlitakiwa muongezewe mishahara, mlitakiwa mpewe na marupurupu, mlitakiwa mpandishwe vyeo, biashara zenu zilitakiwa ziwe na wateja. Ulipobarikiwa ulikula vyote, na saa zingine ulinong'onezwa kabisa, kuna mgonjwa ameshindwa kulipa bili hospitali, hali yake ni mbaya. Kabia pambane na hali yake, na wewe umepambana na hali yako, uko hapo hapo miaka yote, na upone kwa jina la Yesu. Nihitimishe kwa hiki. Angalia kwenye Luka 19 mstari wa 17, ninahitimisha dakika chache, ninahitimisha. Luka ule mlango wa 19, tulikuwa 16, twende 19 mstari wa 17. Kuna kitu cha ziada amekiongeza kwenye ile kona 17. Biblia inasema hivi, akamwambia, ukianzia kule juu utapata picha nzuri. Kulikuwa na kabaila aliyewapa watu talanta, lakini nataka niende pale mwishoni. Akamwambia, vema mtumwa mwema, na vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika lile dogo, lile dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Alichokifanya ni nini? Alipopewa vidogo alionyesha uaminifu, akavirejesha kwa uaminifu, akaongezewa hadhi, thamani, cheo na ukubwa, kutawala miji 10. Kuna watu hapa mlitakiwa mtawale miji 10, umetawala nusu kijiji kwa sababu umekosa uaminifu. Halafu bado unalalamika, Mungu ninaomba, mbona hunisikii? Mungu anasema sio kwamba sisikii, umekosa uaminifu. Ulipopandishwa tu cheo ukapandisha mabega, hata ibadani mpaka tukubembeleze. Halafu nataka Mungu aendelee kukuinua. Unategemea Mungu apate hasara kukuinua wakati kuinuliwa kwako kutakufanya utengane na yeye? Kwa ni afadhali akuminye hivyo hivyo, uwe na adabu uje kwenye ibada kuliko kukubariki halafu kashindwa kuja ibadani. Kwani kuna watu wangapi wamekuja ibadani kwa sababu kuna mambo yamekwama? Kwa hiyo kukwama kwa mambo yako ni baraka kwa Mungu kwa sababu kumekufanya uje ibadani. Fikiria usingekwama. Unaona mlivyoninunia. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kadri unavyoonyesha uaminifu katika madogo ambayo Mungu anakubariki nayo, katika machache, katika mambo ya kawaida, Mungu anakuamini zaidi, anakufungulia milango mikubwa zaidi. Kwa hiyo mchawi wa milango mikubwa ya baraka kubwa ni wewe mwenyewe, kwa kuwa hukuonyesha uaminifu katika machache. Alafu waambie watu Bwana asifiwe. Unanipa dakika 2 nimalize hii ajenda ya tatu, ili kesho tumalizie na moja. Dakika 3 tunamalizia hii. Angalia jambo la tatu. Unapoonyesha uaminifu kwa kiwango kikubwa, nilikutajia pale mwanzoni mfano wa mjane wa Sarepta. Tutasoma kwa sababu ya muda, lakini andika. Mjane wa Sarepta ni Wafalme wa Kwanza 17:12. Wafalme wa Kwanza 17:12. Huyu mama amebakiza konzi ya unga ya mwisho na vimafuta kidogo, chakula kilichoshikilia uhai wake, ili apike asubirie kufa. Anapoambiwa saidia wengine, inua wengine, bariki wengine, anatoa kile chakula chote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Elia. Anasema lile kapu na ile chupa haikuisha mpaka ile miaka 3.5 ya Elia. Lakini haitoshi, kitabu cha Luka 21 mstari wa 4. Luka 21 mstari wa 4, kuna mjane mmoja aliyetoa senti 2 ambazo kwenye Marko anaongeza neno moja ambayo ndiyo iliyokuwa akiba yote pia. Anatoa senti 2, hajui hata akikanyaga nyanya za watu baada ya ibadani atalipa nini. Anapojua ya kwamba kunatakiwa kutoa sadaka, anatoa kwa uaminifu. Unisikilize, unapohamisha imani yako kutoka kwenye kuvitegemea vitu na mali na kumwamini Mungu pekee kwamba ndiye mwenye vyote, na kumtazama Mungu kwamba ni zaidi kuliko vyote, ndiye aliyekupa hivyo vyote, na kwamba haupo kwa ajili yako ila upo kwa ajili ya aliyekupa hivyo vyote. Anasema imani hii kubwa huwa inamfanya Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Inampa Mungu deni kurudi na kuachilia moyo wa uaminifu kwenye maisha kwako. Anasema hii ni imani kubwa sana juu ya Mungu wako, kwani maana yake ni sawa na kumwambia Mungu, niko tayari kutoa vyote, nibaki sina kitu, ila nibaki na wewe uliye vyote kwenye maisha yangu, ninajua sitatindikiwa. Mungu abariki neno lake.